Bana, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, na leo tuko mezani kwenye benchi la ENT na mkali mwingine ambaye amekuwa akifanya comedy, akifanya maisha mengine, si mwingine bali ni Stan Bakora. Ana mengi yanayoendelea mtandaoni. Huyu jamaa alikuwa tayari kuolewa na Manara. Stan, mambo vipi bana?
Bwana poa poa ndugu.
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Wewe ndo mtu pekee ambaye ulisema kwamba endapo Simba itafungwa na Yanga, huko tayari ku Manara aje atoe posa kwenu, si ndio?
Mimi sikuwahi kusema hivyo. Kama nimewahi kusema basi labda ni pombe.
Kweli?
Yeah.
Ile uliposti mtandaoni ilikuwaje ile?
Basi tu inatokea pengine watu walihaki akaunti yangu.
Unakana, eh? Kweli sio wewe?
Hapana, sio mimi.
Lakini baadaye zilionekana pia picha na video ambazo zinakuonyesha huko hospitali kama huko sawa hivi.
Unajua kila mtu anavyoona huwa ana define yeye vile ambavyo anahisi. Lakini mimi niliweka tu picha ambayo niko hospitali. Sasa sikuandika chochote. Hujui pengine niliumwa muda mrefu ila nimeamua kuposti kwa wakati ule. Lakini wabongo wengi wanapenda kudefine vile mtu ambavyo ana feel kudefine.
Okay.
Yes.
Ilikuumiza kwa namna gani Simba ilivyofungwa?
Ni sio muongo kiukweli kwa sababu Simba ni timu ambayo mimi naipenda, ni timu ambayo naishabikia. Kwa namna moja ama nyingine yale matokeo mimi sikuyatarajia. Kwa kiukweli kabisa yaliniumiza sana.
Okay. Na situation ilikuwaje? Ni baada ya kujua Simba imefungwa, ni wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Kawaida, ila maumivu ambayo nilikuwa nayapitia yalikuwa makubwa tu. Yaani nilikuwa naumia sana. Kwa sababu unajua ni mtu ambaye pia nilikuwa nawaambia watu kwamba tunashinda, na hakuna kitu kibaya ukiwa ukiwa na imani na kitu fulani alafu kikawa tofauti. Unajua hata mwanamke ukiwa unamuamini kwamba hatakuja kunicheat, ikitokea amekucheat ndio unaumia. Lakini ukiishi 50-50 inakuwa haikuumizi sana. Kwa mimi iliniumiza sana kwa sababu niliamini tunashinda.
Siku 6 zilizopita narudi kwenye Instagram yako, nakutana na yale maneno kutoka kwenye tweet ya Stan Bakora yakaja kwenye Instagram yako yakisema, ikitokea Utopolo wametufunga leo, basi nipo tayari Haji Manara aje kwa bibi yangu atoe posa anioe.
Kwani sisi tulifungwa na Utopolo?
Yanga iliwafunga
Hapo kuna Yanga.
Utopolo, lakini ni jina la kitani ambalo watani wamekuwa kitaniana, yani Simba akiwatania Yanga.
Hiyo posti kwanza inasema ni Utopolo, lakini sisi tulifungwa na Yanga. Lakini all in all mimi niseme tu sijawahi kusema eti kwamba eti bibi yasi ni mtu Manara aje atoe posa kwa bibi yangu aje anioe. Sijawahi kusema. Na kama nilisema labda ni pombe tu.
Kwenye hiyo post alikuja Dogo Janja akakwambia, bro, ndio unapoteza rinda hivyo. Da, ulikutana nayo.
Yeah, niliona kwa sababu watu pia walikuwa wananitumia.
Okay.
Yeah.
Da, lakini ulishtua watu wengi sana.
Yeah, kiukweli hivyo ilistuka na nilikuwa napokea simu nyingi, lakini nadhani nilikuja kuliweka sawa baada ya kusema kwamba sijawahi kusema hivyo.
Okay.
Yeah.
Na nataka nijue Manara kwake ilikuwaje pia. Yaani Manara alikucheki kwa sababu kuna nyingine naona kama nilikuwa sijajua ni kweli alicomment ama ni watu walitengeneza. Aliuliza yani kuna kitu namna fulani aliuliza hivi.
Yeah.
Ulikutana na ile pia?
Yeah, watu walinitumia, watu walikuwa wananiambia pia nikutana nayo hivyo.
Ni comment yake kwani?
Yeah, ni kweli ilikuwa ya kwake. Yes.
Wewe na Manara mnazungumza?
Kawaida sio sana.
Kweli?
Yeah.
Na inakuwaje kuhusu kwenye Simba na Yanga? Kama sasa hivi amehamia Yanga, wewe uko Simba.
Mi bado na mapenzi na Simba, kwa hiyo haimaanishi yeye kuhamia kwenda Yanga na mimi nifanye niende Yanga. Mi bado na mapenzi na timu yangu Simba.
Ila mna ushikaji sana.
Sio sana. Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Baada ya pale zimeonekana video nyingine ambazo zinakuonyesha ukiwa unavaa, wewe tunajua ni comedy yani, si ndio?
Yes.
Na umekuwa ukichekesha kwa namna ya tofauti tofauti sometimes, yani una hivyo. Hii ya kuvaa nguo za kike naona siku hizi imekuwa zaidi na zaidi. Why?
Kwangu mimi au zaidi na zaidi kwa comedy za watu wote.
Hata wewe tu tunaona umefanya juzi, umeona kuna moja ulipiga dera, kuna nyingine umepiga hivi, mpaka watu wakawa wanahusishanisha na ile tweet sana yule.
Unajua zile nilifanya kabla hata ya hiyo ya mechi ya Simba na Yanga. Ila watu tu walijaribu kuunganisha matukio. Na sababu ya kufanya, unajua comedy ina vitu vingi. Ni muda mrefu sana nilikuwa nafikiriaga sisi wakati tunaishi zamani, nyimbo ambazo zilikuwa nyingi ni taarabu. Na taarabu, yani watu walikuwa wanafumbiana mafumbo. Yani mtu akiwa na jambo lake hataki kuambia either kufumbia mafumbo kwa taarabu Au avae kanga ambayo itakuwa imeandikwa ule ujumbe ambao kwa namna yoyote utakufikia na utakuumiza. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria nafikishaje. Kwa wakati nafikiria, kuna siku nikaamua, okay, ngoja nivae hivi, niimbe. Na ndio maana hata ukisikia zile taarabu ni za zamani sana. Umeelewa, kipindi hicho mwaka kama sijui 2005 sijui hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kukumbuka kwamba wamama wa zamani alikuwa akikaa hivi anachagua mchele, lakini huku unakuta anaimba zile taarabu.
Taarabu, yeah.
Yes.
Haijaleta shida kwenye maisha ya kawaida tu ile watu kuona huyu jamaa vipi huyu?
Bahati nzuri mimi sio mzururaji sana, kwa hiyo sijakutana na comment nyingi tofauti. Alafu watu wengi sana ambao mimi niko nao wananifahamu ni mtu aina gani. Kwa hiyo ni ngumu sana kuanza kufikiria vile tofauti.
Tofauti.
Lakini kila ambacho unachokifanya waga kinakuwaga na negative na positive, chochote tu kile. Kwa hiyo na imani zipo hizo negative, ziko na positive.
Okay.
Lakini bahati nzuri mimi sijakutana na comment mbaya nyingi sana.
Wewe si una mahusiano lakini?
Mahusiano? Yaani video.
Hebu tuambie sisi. Si mpenzi unaye?
Mpenzi yupo.
Masaa 5 yaliyopita umepost umevaa gauni kama shela hivi fuka. Anaonaje, anachukuliaje zile?
Mimi na imani yeye anajua kwamba ni kazi yangu. Na mwisho wa siku ili maisha yangu yaende na familia yangu, kwa lazima nipige kazi. Kwa hiyo anaamini kazi. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote tofauti pengine yeye ndo angekuwa mtu wa kwanza kukijua. Yes.
Okay. Issue nyingine ambayo iko mtandaoni sana kuhusu wewe ni issue ya wewe kuonesha hisia zako kwa mrembo ambaye sasa hivi pia yuko kwenye movie, Mimi Mars. Na wewe ni mmoja wa watu ambao unampenda sana. Hebu tueleze ni kitu unafanya tu kama, kwa sababu ni mtu comedian pia, unafanya mambo watu wanaweza kujua ni vichekesho. Ni kweli unampenda Mimi Mars kama ambavyo iko mtandaoni?
Mimi Mars kiukweli kabisa nisiwe muongo, to be honest, I love you her.
Rudia tena kwa Kiingereza elewe. Maria asikie.
Yaani nisiwe muongo. I love you her. Na mtu yoyote mwana Yeah.
I love you. I love Aha.
Ha.
So you ha.
Okay. Vitu kama tuko darasani sasa.
Okay.
Na mtu yoyote mwanaume ambaye amekamilika akimwona mwanamke kama Mimi Mars, lazima kiukweli usisimke kwa namna yake. Kuna stimulate funny hivi ambayo utaipata, utaona da, she is so beautiful. Kwa Mimi Mars mwanamke mzuri na nisiwe muongo. Yaani nampenda. Nampenda sana. Muda mwingine unahisi tu kabisa kama pengine haiwezekani kuwa naye kwa sababu hivi na hivi, lakini kila penye nia pana njia.
Of course.
Kwa tuombe Mungu, lakini ni msichana mzuri na kuhusu kusema kwamba nampenda, nampenda kweli.
Hujawahi kumtafuta labda maybe?
Kiukweli mimi nikihisi sehemu kama kuna maumivu naweza kwenda nikavipata, kwangu mimi kuna jambo kidogo na kuaga gumu, kwa sababu
Unampenda lakini unaogopa maumivu.
yani maumivu ambayo naogopa, kuna mwingine anaweza ukampigia au ukaongea naye akalipokea vibaya au vipi. Japo nishai kutafuta watu wake wa karibu pia. Unajua mpaka nimemunifollow kabisa.
Instagram.
Yeah, nimemunifollow kwa sababu nikimuona nahisi naendelea kuumia.
Kwa nini sasa? Okay.
Na kuna mtu anamposti sana Lamata, na Lamata kuna wakati nahisi kama ni muunfollow ili nisiendelee kumuona Mimi Mars, kwa sababu unaona ananipitisha kwenye wakati mgumu sana.
Sasa huoni kama unakufa na maumivu yako mtu kitu ajue?
Nimeshamwambia. Nilimwambia, lakini si unajua hata akajibu thank you. Basi. Yaani mtu anakukata mudi tu.
Unanifurahisha mwanangu. Unajua kwa nini? Eti akasema thank you, yaani kihuruma sana.
Yaani, nikasema basi nimelipokea.
Haujawahi hata kumtafuta mtu ambaye unahisi una karibu kama Lamata hivi kuzungumza naye, ukaeleza hisia zako? Lakini pia si unajua wanawake wanataka ushawishi, hujawahi kumconvince kwa namna nyingine yoyote?
Lama. Tatizo, yani pia nashindwa kuendelea na mitikasi kwa sababu kuna kijana wangu naye yupo, ndio hivyo nasikia.
Yeah, nilikuwa nataka nije huko kwamba
Kwa hiyo nili stop kwa sababu kuna mdogo wangu, kijana wangu yupo, kwa hiyo basi mwache aendelee.
nani? Kijana yupi ambaye unajua wewe?
Si bwana Omari?
Mario.
Mario.
Okay, na ushasikia hizo.
Kwa hiyo yupo. Kwa hiyo tangu nimesikia nikaona acha ni leave me alone. Kwa hiyo nimeamua tu ku sign out, yeah.
Leave you alone, right?
Yeah.
Na ni Mario tu ukaona wewe na Mario mkoje?
Kawaida.
Marioo mimi ni mwanangu sana. Yaani sana mwanangu sana, tunawasiliana sana hivyo. Kwa baada ya mimi kusikia kwamba yeye yuko hivyo, sikuona sababu ya mimi kuendelea tena. Yeah.
Okay, mko naheshimu.
Yeah, naheshimu. Mimi naheshimu mahusiano ya mtu yoyote.
Na alikuambia Marioo kwamba mimi bana huyu namdate nini?
Mtoto naye kama mpumbavu, ujue naye anakwepa kwepa, mara anaingia huku, yani ananificha ficha. Yaani nahisi kama anataka anione niendelee kufuatilia nizalilike basi ndio anachokitaka.
Anataka kuone.
Yaani anataka kuona mimi nadhalilika. Yaani ndio hicho.
Kwa nini kama anakuruhusu hivi?
Yaani kama anaweka mazingira kama mimi siko naye bwana si. Sasa mbona kuna nyakati kuna siku kampigia mtu anaongea, kana mbona kama huyu ana nani? Na mimi shamba uchunguzi wangu nikajua hapa ni kweli. Kwa haina haja tena yeye aje aniambie bwana serious. Yaani nahisi alichokuwa anakitaka nizalilike aone mkubwa kazalilika. Yeah.
Lakini kwenye ulishawahi kumdate star yoyote kwenye maisha yako ya sanaa?
Maisha yangu ya sanaa. Yeah.
Nani alikuwa?
Siwezi kusema na sijawahi kusema na sio mmoja.
Wengi?
Lakini muda kidogo.
Kweli?
Yes.
Wako kwenye Bongo Movie, Bongo Flava?
Ni wanawake tu master basi, lakini sasa hivi siwezi tena.
Kwa nini?
Basi tu wanakuwaga na mambo mengi. Yeah. Wanakuwaga na mambo mengi sana.
Hasa wa upande upi sasa ambao kidogo unaona hawa na?
Yaani ukishasikia neno star ni mtihani tena huo.
Na mambo mengi yao vipi? Ni kazi nyingi ama mambo mengi, mambo ya starehe?
Wengine najua kila mtu ana nyanja tofauti. Yaani mwingine unakuta anapenda sana starehe. Mwingine unakuta maisha anayohitaji ya gharama sana, ambao pengine uwezo wangu mimi sina uwezo wa kukizi vile vitu ambavyo anavyohitaji. Kwa hiyo inamlazimu pia awe na mtu mwingine ambaye ataweza kumnunulia magari na mambo mengine.
Okay.
Leo hii mimi nikimnunulia mtu gari, huyo bibi yangu atanipa laana hiyo. Gari hapana.
Kabisa huwezi.
Yaani I can't. I can't. Hiyo this situation. Yeah, hapana.
Ni situation ngumu sana kwako.
Yaani kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa kweli, labda yule mtu ambaye
Ni zawadi gani kubwa ulishe kumpatia mpenzi wako?
mpenzi wangu.
Now you are proud. Yeah, I mean I'm proud nishe kumpatia hiki.
Unajua mtu unaweza ukampatia kitu kikubwa. Pengine unaweza ukamzawadia mtu hata gari, alafu still as feel na ile zawadi.
Akaona kawaida ya.
Akaona tu kawaida tu na akatoka akaenda akampenda hata mtu ambaye atamjazia mafuta full tank. Sio, umeelewa? Yeah, lakini ni namna tu ambayo unaweza ukaitafuta, kuangalia mpenzi wangu anapenda nini, ukafanya vile ambavyo anavipenda.
Nakuelewa.
Nadhani kwake inakuwa faraja sana.
Okay. Sasa mimi natamani nijue kitu gani kikubwa kwenye maisha yako tu, hata kama sio sasa, ilikuwa zamani. Ulitoaga na ukasema da kweli hapa niko mzembe kweli, nilitoa hichi na nikaachwa.
Mwaka huu maana hata nisiende mbali. Kuna ex wangu ambaye anajulikana.
Maarufu.
Tulikuwa tumeendaenda tofauti kidogo. Yaani actually mimi ndo nilimkosea. Na nilimkosea kwa sababu ya uhuni wangu tu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kumkosea aliumia, akaamua kumove on. Avo move on, mimi baadaye niligundua kosa langu na nikaona sio sahihi nilichokifanya. Kwa mwaka huu nikatafuta namna sio turudiane. Kwa sababu hata simu zangu alikuwa ana ignore hivyo message anaweza akaamua hii najibu baada ya miezi mitatu. Yaani imekuwa kama proposal. Umeelewa? Nikaona hebu hii situation mimi siliziki nayo. Kwa hiyo niliandaa mazingira, makeki, manini, manguo, manini, maviatu. Nakumbuka ilikuwa Valentine Day ya mwaka huu. Nikapeleka. Kweli siku hiyo nikapigiwa simu. Oh wow, I thank you jamani, I can't believe this, sijui ni nani, unajua Kiingereza. Nikasema haya hapa yashaisha. Lakini kumbuka mimi lengo langu sio tuendelee na mahusiano. Lengo langu mimi ni kuishi kwa amani. Baada pale nimepita siku mbili tatu nikaendelea kutuma message tena sijibiwi. Yaani mpaka nimeanza kuijutia zawadi yangu.
Na ilikukosti kama bei gani hivi?
Sio pesa nyingi I say ile. Yaani sio pesa nyingi. Ila ipo situation ambayo niliipitia mwaka jana. Yaani huyo ndo alinichuna. Lakini hii ya mwaka huu sio pesa nyingi. Yaani inaweza pengine ikawa imefika labda 150,000 hivi.
Na bado ukajuta.
Nimejuta. Sababu amani haijarudi mpaka leo.
Ndio Ndio maana sababu kubwa unawachukia watu maarufu kudate nao, si ndio?
Mi sichukii, ila tu nimeona tu kwamba mtu maarufu anakuwa na mambo mengi kwa sababu anajulikana, kuna nafasi ambayo yeye anaitaka, yani kwamba watu wamuone na gari kali, ana nini, ana nini. Sasa ukienda ukiwa na mtu kama mimi ambaye siwezi pengine kukununulia hata labda Vogue au gari gani siwezi, basi inakuwa mtihani tu.
Okay, wewe unatumia gari gani?
Gari ninayotumia? Gari yangu. Vido. Kawaida tu.
Tuache.
Tuache tu.
Lakini niliwahi kuambiwa wewe ni moja ni miongoni mwa watu ambao waigizaji hasa wa vichekesho ambao wanajenga mjengo mkali sana. Sijui ushamia, sijui tayari. Nasikia umedondosha bonge moja ya kitu kwa Kigamboni bana.
Maneno tu hayo ndugu yangu.
Sio kweli? Tuliona nyumba ya Kitale ni hatari sana. Tukaambiwa sasa achana na Kitale. Bakora naye amejichimbia huko huko, ni anaangusha kitu hatari.
Bana, tuombe Mungu ndugu yangu.
Tuombe Mungu. Lakini inshallah kuna kitu kinatengenezwa hivi.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Unajua kila kitu kwenye nia kuna njia pia.
Ukimtoa Kitale na Joti, nani pia mwingine ni jirani yako ambaye ni maarufu?
Kwa Kigamboni kule. Masanja.
Kwa Masanja, Joti,
Pia Mbwana Samatta yupo kule.
Bwana Samatta, Kitale. Na mnatembeleanaga, mnaenda kuombana chumvi kidogo nini?
Mpoki. Mimi ambako niko nadhani ni so far kidogo. Yaani mimi sana sana jirani yangu ni Kitale.
Okay.
Kwa Joti kidogo nimemwacha mbali kidogo. Masanja nimemwacha mbali kidogo. Lakini watu pia ambao tuna communication nzuri.
Okay.
Yeah.
Na kwenye maisha yako ya kawaida unaishi na mtu yote nyumbani?
I mean mwanamke. Hapana.
Unaishi mwenyewe?
Mimi niko tuna ndugu hivyo.
Haumkani mtu kweli Stan?
Hapana, mimi naishi na ndugu tu.
Kweli?
Yeah, mimi naishi na ndugu.
Uliwahi kwenye maisha yako ujana uliwahi kubahatika kupata mtoto?
Hapana.
Kabisa.
Ila kuna mtu mwaka jana nitaka kuzaa naye ila akanipiga funzo hilo. Aliniumiza, sitokuja kurudia tena. Mwaka jana mimi niliamua kabisa kwamba sasa nahitaji kutulia. Na kuhusu kuhitaji kutulia, nilimfuata mwanamke wangu ambaye nilishawahi kuwa na mahusiano naye tangu 2014. Ila hapa kati ilikuwa kila mtu ana mambo yake, kwa ajili nadhani ujana na mambo mengine. Kwa hiyo nilimfuata nikamuuliza, uko na mahusiano? Akaniambia mimi sipo kwenye mahusiano. Nikamwambia, okay, basi tunaweza kwa pamoja. Akaniambia sawa, lakini acha mimi nikuchunguze kwanza nitajua.
Okay.
Wakati ananiambia vile, mimi nilichange kabisa na nilimfanya kama mke. Nilikuwa lazi hata nisibaki na chochote, nisibaki na pesa yoyote ili nimpatie yeye. Na huwezi kuamini, wakati mimi ndo tumeanza sasa, na mimi nilikuwa nataka ni present niwe kama mwanaume sasa. Nilikuta pia na vichangamoto changamoto vingi, kwa hiyo nilijitahidi vyote kuviclear. Na hapo hapo
Yaani hapo changamoto kama kodi ya nyumba, sijui hichi hichi.
no, haikufika huko kwenye kodi, lakini kuna kipindi alikuwa si na shughuli, si nini zile, kwa nagaramia kuanzia costume zake sijui mpaka kusafiri atakapofikia yeye, vyote nilikuwa hapana.
Alikuwa ni msanii?
Yeye alikuwa msanii, alikuwa mtoto wa kawaida, anafanya tu mfanya biashara tu wa kawaida.
Alikuwa ni nani? Okay.
Ilifika kipindi nyumba ambayo nilikuwa nimepanga, nilihama. Na sababu za kuhama, yani niliamini kwa mimi hapa nilipokuwa nakaa kuna watu wengi ambao walishawahi kuja labda wanawake. Kwa sitaki aje nikute na tatizo la aina yoyote.
Yoyote.
Kwa nilienda kupanga nyumba nyingine ili nianze maisha mapya na yeye, wakati kodi ya huko haijaisha. Hapo hapo pia nilikuwa yani nilifika kipindi mpaka nikasema kabla hata sijakutana naye, nikasema kabla sijakutana naye huenda nilipotoka huko kuna namna hata nilipata ugonjwa wowote yani ambao yani wa kawaida yani tunazungumza. Nikasema nilienda hospitali nikapima kila kitu kabla sijakutana naye yeye kimwili. Nikapima kila kitu. Nikaambiwa hauna. Nikaambiwa sasa hebu nisaidieni dawa ambazo zitafanya kama zitauformati mwili nitakuwa naanza upya. Kwa nilikuwa najaribu kumuonyesha uaminifu, nilikunywa mpaka dawa, ilikuwa ni dozi kama ya siku 3 sikosei. Nilikunywa dawa ili nianze sasa upya, yani Yaani mimi nilikunywa tu ni ufomati mwili yani.
Dozi ya nini sasa? Ni ndo dozi ya nini sasa inaenda kutibu nini mwilini?
Yaani nilikunywa kama kutibu kama kuna UTI au chochote. Yaani chochote tu ambacho yani kwa sababu nilipima vyote sina. Ila sikutaka tena ni yani ije itokee changamoto yoyote ambayo nitakuwa nimemkosea. Kwa nilikunywa hivyo. Lakini picha lilivyoendelea mimi sina ninachokijua. Kumbe wakati mimi niko naye kumbe alikuwa na mtu wake mwingine.
Do.
Alafu yule mtu alikuwa naye yuko very serious. Na mimi huko ndo niko serious ya kuna mfano. Imeenda mimi nilikuwa nampenda sana kiukweli. Ilikuwa hata mtu akinitumia message DM wapi, kama ni mwanamke simjibu. Kwa sababu naona tu inawezekana kuna namna akawa anafahamiana na yeye afu akaniona mimi msaliti.
Maskini. Msaliti.
Na mpaka alifika mwenyewe akaniambia kipindi umechange, sio Stan yule ambaye namjua. Sasa kwangu umebaki kuwa kama mume. Sijui, yani vitu vingi alizungumza. Ilienda sasa kuna namna anaweza siku akaamua akakwambia bana mimi sitaki mahusiano na wewe. Unamuuliza sababu nini? Anakwambia nimeamua kumrudia Mungu wangu. Mimi mbona lengo langu pia kukuoa na kukuoa ni jambo zuri. Anaambia hapana. Naambia mke wangu shida nini? Anaambia usiniite mke wangu.
Do. Face to face au kuchat hiyo.
Ghafla na ndo tuna chat. Ghafla nakula block. Sio umeelewa? Nikiblokiwa kumbe nyakati ambayo ananiblock ndio inabidi aende kwa yule mwanaume mwingine. Mimi nakuwa simpati.
Do.
Akirudi anaanza kunitumia message tena. Wa kukublock nitakuamie, nimeshindwa kukublock na kupenda sijui. Kumbe ndo karudi katoka kwa yule. Na kwa sababu mimi si nampenda, sina time tena ya kufanya chochote. Umeelewa? Ilifika kipindi hata kuna birthday yake nakumbuka. Nilituma tu keki. Bro, nikatuma keki nikampelekea. Birthday si nini my love. Ile keki sikula naye mimi.
Alienda kula.
Alienda kula na mtu wake.
Oh, maskini.
Kuna kipindi akanambia bana mimi nataka jezi si ya timu si nini na nini. Niliandika mpaka jina lake nikaagiza. Na wewe mimi siendage mimi. Kwa mimi nikiwaga Kigamboni kule namtuma mtu labda ambaye yuko town atafanya kila kitu ataniletea. Nikampa. Kumbe lile jina likatolewa pia akampa mtu wake.
Do.
Kwa kiukweli ilikuwa situation ngumu sana kwangu. Na nilimpenda na nilikuwa namlazimisha sana mimi juu ya kwenda kwao. Lakini alikuwa ananiambiaga subiri, haraka za nini? Kumbe wakati huo mshikaji naye alikuwa tayari ameenda kwao. Kwa hiyo yeye hakutaka kuwa muwazi kwangu. Kiukweli niliumia sana, alinipitisha kwenye wakati mgumu sana. Yupo na mshikaji saizi, mimi ilifika kipindi maumivu ambayo nayapitia ilibidi tu nimwambie tu mwenyewe kwamba for this time siwezi tena kuwa naye. Kwa nilibidi tu nisiwe naye, na nilimwambia sijawahi kumblock mtu, lakini inabidi mimi nikublock kote ili nisiwe naendelea kukuona.
Do. Na mshikaji alikuwa anafanya shughuli gani?
Kwa
Ni mtu anayefahamika ama?
hapana, yani hapo kwenye huo mchezo anayefahamika ni mimi tu.
Na huyo mshikaji alikuwa na shughuli kazi zake, ni mpaka anapelekewa jezi, nataka nijue ni ilikuwa kwa sababu ya mapenzi au sababu mwana alikuwa hana kitu, yani wewe ulikuwa unamzidi kitu.
Hapana. Maana sio kwamba alikuwa na kitu, na imani kabisa mimi ndo nilikuwa nagaramika sana kuliko yeye. Na dakika ya mwisho nilipokuja kugundua, kabla ya yote nilimwambia hivi na hivi, na yeye uzuri aliconfess. Akasema kweli mimi niko na mtu fulani hivi na wewe. Nilimwambia basi mimi siwezi tena kushare, kama vipi wewe endelea na yeye. Aliniambia mimi siwezi kuachana na wewe. Nikamwambia basi achana na yeye pia. Akaniambia mimi siwezi pia kuachana na yeye. Kwa nini? Ananiambia kuna vitu, kuna wakati niliopitia amenisaidia sana. Kwa like kama alisema yani anamuonea huruma kwa yale ambayo mwana amemsaidia. Kwa anahisi kwamba akimwambia chochote au akiachana naye atamuumiza sana.
Do.
Na kwangu mimi ilifika hatua akaniambia, Stani, Niko radhi usinigharamikie chochote. Ila ukinihitaji wewe niite.
No, alikuwa mzuri sana eh?
Mzuri, mashallah ameumbika. Yeah.
Kwa ni mmoja wa watu ambao wamekuumizaga kwenye maisha yako.
Yeah, kiukweli ameniumiza sana. Ameniumiza sana mwaka jana. Nakumbuka ilikuwa mtu siku ambayo tuligombana ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 11.
Do. Pole sana.
Kwa alinipitisha wakati mgumu sana kwa sababu nilimtrust sana, nilimwaminisha kwenye vitu vingi. Nilikuwa nafika sehemu, hata kuna sehemu nakuta labda kuna vitu vyangu nafanya, watu wangu labda mafundi nini, nawaambia msiponiona mimi mtamuona huyu. Sawa, fresh. Kwa ilikuwa nimemtrust sana, lakini haikuwa hivyo, haikuwa bahati. Kama nilimkosea pia nisamee, na mimi nimeshamsamehe, lakini aliniumiza sana.
Akiwa tayari kuacha yote mrudiane, uko tayari?
Nitashindwa kulizungumza hilo, lakini bado I love you. Yaani nampenda hivyo, lakini saizi nadhani ana maisha yake tena, tayari ana mwanaume wake na nahisi amefunga ndoa pia.
Watu wengi wana imani kwamba Kitale anajua mambo yako mengi. Hili pia alikuwa analijua.
Mimi unajua kitu ambacho watu hawakijui, mimi Kitale kwangu kama baba. Kwa sidhani kama kila kitu ambacho unaweza kumwambia mzazi wako. Yeah.
Yako ulimficha kidogo.
Yeah, nilimficha. Nadhani hata yeye akiona hii interview ndo atasikia kwamba hivi, lakini sikuwahi kumuonyesha mtu yoyote kwamba naumia. Lakini nilipitia wakati mgumu sana.
No.
Yes.
Hauwezi kututajia hata jina lake?
Hapana, kwa sababu nadhani ana mahusiano yake sasa hivi.
Ana maisha yake mengine.
Ana maisha yake, kwa sidhani kama ni sahihi.
Okay.
Yeah.
Neno gani unamwambia moja?
Neno moja ambalo namwambia, nahisi kuna nyakati mimi nilimkosea. Lakini pia naye kwa namna nyingine mimi nasema alinikosea sana. Mimi naomba anisamehe kwa namna yoyote ile.
Sawa bana, mimi na imani nikushukuru bana kwa time yako na asante sana kwa kuja Ayo TV kwenye benchi la ENT.
Naam.
Wewe mdau wetu sana bana.
Bana, mimi nashukuru sana na mimi pia niwashukuru sana kwa mwaliko wenu, nimefurahi sana kufika hapa. Kwa studio nzuri, nimependa kila kitu ambacho kinaendelea humu. Kwa niseme shukrani sana.
Thank you so much for your time.
Thank you so much.
Tumeelewana hapo eh?
Yeah, thank you so much for your time too.